Wangu vizuri asubuhi. Nimeshinda naye mpaka saa 9 nikaachana naye, nikaenda kwenye kikundi. Nikarudi nikaja maeneo dukani nakofanyia biashara. Sijakaa sawa. Akaniambia mke wangu nasikia njaa, nikamwambia subiri nikukangie chipsi. Akaniambia nataka niwahi msingi nikakuchukulie maziwa kwa sababu unateseka na moshi wa mishikaki usije ukashikwa na TB. Nikamwambia Basharoni usiende, subiri kwanza, nilimzuia. Lakini dakika ya mwisho mume wangu aliondoka pasipo mimi kujua. Kidogo niko maeneo hayo nasikia yowe. Nasikia wamama wanapiga kelele. Niliondoka nikaacha kila kitu nikakimbilia. Sikubahatika kufika eneo la tukio, nilizuiliwa njiani. Nilipozuiliwa njiani kidogo wanakuja wamama wananishika, nikarudishwa nyumbani, naambiwa baba Sharoni hayupo. Kuanzia saa 12 mume wangu amefia, yuko porini. Ameniachia watoto wadogo. Eneo lenyewe ndio hili. Nyumba yenyewe ndio hii, tumejenga na mikopo, niko ameacha madeni na watoto wadogo wa shule. Mwandishi wa habari, mume wangu mitangia amenioa tuna miaka 11, ndio ambaye na mtoto wetu wa kwanza na miaka 11. Hajaishika kitu cha mtu, hanaga ugomvi na mtu. Yaani mpaka mimi kusikia kwamba mume wangu amepigwa risasi, nilitamani angalau kama anakosa angevunjwa angalau mguu, niletwe nikae na hapo ndani tunavolala chini niendelee kumuuguza. Hajawahi gombana na mtu yoyote. Yaani kwa mimi ambaye sasa hivi naomboleza kifo cha mume wangu, sikufika eneo la tukio. Lakini wale wamama, hao wamama ambao walienda kuokolewa na Niko jana walikuja hapa. Niliwasikia wakiwa wanaongea, wanahadisia hapo ndani kwamba Niko yeye alifika, alipofika alipoona ule mama anavutiwa shambani, Niko akasema jamani, waachie wamama, kama ni kuni tupeleke, wapeleke sehemu husika. Ila Niko kuongea alikuwa amesimama amefunga mikono. Akavutwa Niko. Wanavyodai wanasema mlinzi alimpiga kwanza virungu vya kumlegeza miguu, Niko ametulia. Dakika ya mwisho akamwambia ondoka. Niko alinyanyuka akaondoka, akapigwa jiwe la mgongo akaanguka na kumfuatilia na risasi ya kichwa.
Nimepewa tukio kwamba mtoto wangu ameuawa na risasi. Cha msingi tu mimi naomba tu msaada, sababu mtoto wangu ndo nilikuwa namtegemea. Mtoto wangu ndo nilikuwa namtegemea na ndo alikuwa ananituza kila kitu. Kaacha watoto wadogo. Lakini naomba iwasaidie watoto wangu na pamoja na mimi wasaidie, maana bwanangu amekufa. Mimi na mume wangu ni yatima, alikufa mwezi wa 9 mwaka jana. Ameniachia watoto. Naombeni msaada. Naombeni msaada jamani.
Lazaro Nicholas Nzota, ndugu mtu wa marehemu. Kwa hata mimi tokea juzi msimamo wangu ulibaki vile vile, kwa sababu nilipewa, kwa sababu niliambiwa akitoka kaka itabidi nifuate mimi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mimi niliulizwa na kama mwenyekiti na serikali yenyewe, nikasema mimi msimamo wangu ni mmoja. Yule marehemu bado sio wa kwetu. Yule marehemu sio wa kwetu, na bado nilisema tu tutaomboleza kwa sababu ni ndugu yetu. Lakini msiba uko kwa masista, haupo kwetu. Hatutazika mpaka tupate mwafaka, kwa sababu marehemu ameacha familia hii. Hii ni familia ambayo alikuwa anaitegemea, na marehemu alikuwa na ndoto zake, na marehemu alikuwa na mpango yake. Kwa hiyo bila kupata mwafaka kwamba watoto wanasomaje, watoto wataishije, familia itaishije, na mwafaka na kwamba na marehemu atazikwaje, ni kwamba hilo jukumu tumewaachia masista na serikali. Tuliambia kabisa kwamba kama wenyewe na wenyewe wanavyotupambania, serikali naiomba. Jamani, waangalieni hawa watu. Hawa watu wanaopewa silaha jamani, waangaliwe, wapimwe akili. Sababu hata mimi mwenyewe sijasomea mambo hayo, lakini kiakili zangu mimi timamu siwezi kubaliana na kitu kama kile, kwa sababu mtu upewe mashine kweli inapewa na risasi. Unazunguka kwenye mashamba. Mashamba unapewa nini? Hamna wanyama, hamna chochote. Huku ni la raia. Ukicheka wa masista wamezungukwa, hii ni kijiji. Ukienda mbele ni kijiji, ukienda ni kijiji. Wanyama wanatoka wapi mtu apewe bunduki? Wale kwa ni swala la kutembea na marungu. Hawapimi. Ukiangalia mtu anakuelezea vitu ambavyo vieleweki. Mlinzi anachukuaje bunduki akati hana msimamizi?
Hapo tukasikia mayowe, tukafuatilia mayowe mahali yanatokea. Kidogo tukawa tunakutana na watoto wanatoka huko wakirudi, wanasema Basharo kapigwa risasi kafa, Basharo kapigwa risasi kafa. Basi pale tukawa tumeendelea kufuatilia huko, tukawa tuamini. Lakini mwisho wa siku tukakutana na watu wazima, ni kweli Basharo alikuwa amepigwa risasi amefariki. Lakini najua mengi kwamba yamezungumzwa katika vyombo hivi vya habari. Huyu hapa ni jirani yangu kabisa wa karibu, tunapakana mpaka, nafahamu maisha yao kabisa jinsi ambavyo yalivyo. Wakati mwingi hao wanaweza kutoka nyumbani, yeye na mke wake ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, kwenda kutafuta maisha.
Tukio lilivyo ni kwamba siku ya Jumapili kuna kina mama walipita katika eneo la linaloaminika kuwa la masista, na baadaye askari walipojaribu kuwafuata vijana walioko jirani walipiga kelele, na baada ya kupiga kelele watu walikusanyika kwenye ile eneo na kutokea majibizano, na katika majibizano kuna askari mmoja alijeruhiwa, na wakati wanahangaika kutaka kumjeruhi na wa pili, basi alijaribu kutishia, lakini watu walipoendelea kumzonga basi alipiga risasi akamuua mtu mmoja kwa bahati mbaya, na huyo askari na mpaka sasa uchunguzi wa hali umefanyika kwenye hospitali ya wilaya, lakini kwa sababu tukio ni kubwa, tunasubiri kesho uchunguzi utakamilika katika hospitali ya KCMC ili baada ya pale tuweze kupata majibu ambayo yatatusaidia kwenye mwendelezo wa shauri hili.
Ilikuwa siku ya Jumapili saa 12 kama na dakika 10, 15, nilipigiwa simu kwamba kuna tukio la mtu kupigwa risasi eneo la mpakani kati ya masista na wananchi kwenye shamba lao. Na nikatoka hapa nikaelekea kwenye tukio, na nilipofika pale nikakuta tayari huyu marehemu alikuwa ameshapigwa risasi ya kichwani moja na kwenye bega moja, na alikuwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo nikachukua jukumu la kutoa taarifa polisi, na baadaye polisi walikuja. Lakini namna ambavyo tukio lilitokea, kulikuwa na wamama wanne ambao walikuwa wametoka kuokota kuni kwenye shamba lingine jirani, na walikuwa wanapita kwenye njia ambayo iko mpakani kabisa na shamba la masista. Ndipo waliposimamishwa na hao walinzi, mlinzi mmoja kwanza ambaye
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.